Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa mtumishi wa Mungu Godfrey Mwalongo, napatikana katika huduma ya Emmanuel Ministry. Leo tena nakuletea somo linaloitwa ndoto. Nini maana ya ndoto na tafsiri zake kibiblia? Ndoto ni lango ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yeyote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwake na kumwelekeza taratibu, kanuni na sheria zake, ili mwanadamu apate kuishi kwa hizo na kumwokoa yeye na wengine. Kwa nini unaota ndoto? Na nini maana ya ndoto? Kwa nini unaota ndoto? Sikia hii. Unaota ndoto unamuona njiwa. Njiwa maana yake nini? Ukimuona njiwa, njiwa umezoea kumuona ni ndege wa kawaida wanaruka na wanapendeza. Ukisogea karibu wanaweza wakikimbia, wanaweza kuwa wanaruka pasipokuwa na utulivu, lakini unafikiri kama hawana utulivu, lakini njiwa ni ndege wenye utulivu sana. Sikia hii. Njiwa ni ishara, unajulishwa ni ishara ya uwepo wa Roho Mtakatifu, ishara ya uwepo wa Roho Mtakatifu katikati ya watu au ujio wa Roho Mtakatifu juu yako. Njiwa ni ndege ambaye anapenda utulivu, asiyependa machafuko. Njiwa ni ndege anayependa utulivu, upole, yaani ishara ya kuwa na unyenyekevu, utakatifu, yenye kupenda utulivu, yenye kupenda, isiyopenda fujo, machafuko, maafa, maangamizi, isiyopenda kelele, yenye kuatamia mambo makuu ya Mungu mpaka yaumbike kwa watu. Pia ni roho ya ushauri, pia ni roho ya ushauri. Sikiliza, ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 8 kuanzia ule mstari wa 8 mpaka wa 7, Biblia inasema hivi: Kisha akamtoa njiwa aone kwamba maji yamepungua usoni pa nchi, bali yule njiwa hakuona mahali pa kutua kwa wayo wa mguu wake, kwa wayo wa mguu wake hakuona. Nimekwambia njiwa hapendi sehemu isiyo na utulivu. Hakuona mahali pa kutua kwa wayo wa mguu wake. Akamrudia Nuhu safinani, maana maji yalikuwa juu ya uso wa nchi yote. Naye akanyosha mkono akamtwaa akamwingiza ndani ya safina. Nuhu akangoja na siku 7 tena, kisha akamtwaa yule njiwa yule yule katika safina. Mara ya pili njiwa akamjia jioni, na tazama, alikuwa na jani bichi la mzeituni. Njiwa akamrudia jioni baada ya maafa na maangamizi yale kupita, kumjulisha kwamba Mungu amemaliza adhabu aliyokuwa anaitoa katikati ya wanadamu. Akamjia jioni na jani bichi la mzeituni. Mzeituni kwa Israeli kule ni jani au mti ambao unahusika na dawa, yani una asili ya uponyaji. Kwa hiyo alikuwa anatoa ishara kwamba kuna uhai tena, kuna uhai tena mahali ambapo Mungu ameleta maafa, kuna uhai tena mahali Mungu ambapo ameleta mapigo, kuna uhai tena Mungu mahali ambapo amesababisha jangwa au amesababisha kuto kuwepo chochote kinachoweza kumea. Kumbuka mwanadamu katika bustani ya Edeni aliumbiwa bustani ya Edeni kwa ajili ya ustawi wake na kuonesha kwamba uhai na yeye yu hai. Njiwa akamrudia Nuhu jioni na jani bichi la mizeituni, akionyesha ishara kwamba Nuhu atoke ndani ya safina, maana kuna uhai tena. Mungu amemuonea huruma, Mungu amemkumbuka kwa kumwachia uhai tena. Ndio maana nakwambia njiwa ni roho isiyopenda kelele, ni roho inayekaa mbali na maangamizi au maafa, roho isiyopenda fujo au machafuko. Mungu akusaidie. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo, ukisoma katika kitabu cha Mathayo kuanzia ule mstari wa 3:16 na kuendelea. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfungukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua njiwa akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Nimekwambia njiwa Ana ishara ya kuatamia mambo, ana ishara ya kuatamia mambo ya umbike yale ya Mungu, kuponya, kuonyesha uhai upo tena, kuonyesha isiyopenda fujo, isiyopenda machafuko, kuonyesha amani, kuonyesha utakatifu. Mungu akusaidie sana. Tunaelekea eneo jingine, ndoto. Kwa nini unamuona KUNGURU? Kwa nini unamuona KUNGURU? KUNGURU ni ndege kama ndege wengine, lakini leo kwa nini unamuona KUNGURU? Sikia hii. Ukimuona KUNGURU unajulishwa lango limefunguliwa, eneo lililopo unapomuona huyo KUNGURU ni wapi? Iwe ni barabarani, iwe ni kwenye nchi, iwe ni nyumbani kwako, unarudisha kuna roho za mauti au maafa. Kama KUNGURU huyo unamuona anakuja mbele yako, yani mnatazamana, unajulishwa kuwa roho za kusababisha mauti au ajali, maangamizi inakujia kama ipo nyuma yako. Unajulishwa hiyo roho ya kusababishiwa mauti au maangamizi au ajali inakujia kutoka nyuma yako. Omba isikujie. Kama unaisubiri, usiisubiri mpaka ikujie. Omba. Amesema adui mkabili kama kabla hajakukabili. Omba isikufikie kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Omba rehema, omba toba. Mungu atakusaidia, Mungu atakusamehe. Hiyo roho kama inakujia au ipo nyuma yako itakujia baada ya. Mungu akusaidie ili upate kujua roho za kusababishia mauti ni roho zinazofurahia maafa. KUNGURU ukimwona, nakwambia unamuona KUNGURU, yani unajulishwa ni roho za kishetani na uchawi zinazosababisha ajali, zinazosababisha maafa, maangamizi na kufurahia, zinazofurahia maafa kutokea. Zipinge kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, na kuomba rehema na kuomba toba zisikukaribie. Soma Mwanzo 8:6. Mwanzo 8:6. Biblia inasema hivi: ikawa baada ya siku 40 Nuhu akalifungua dirisha la safina alilolifanya, akamtoa KUNGURU, naye akatoka akaenda huko na huko akirukaruka, na maji yakakauka juu ya nchi. Kwa hiyo KUNGURU hakurudi, aliendelea kurukaruka na kufurahia mizoga. Baada ya Mungu kuleta maafa na maangamizi katika gharika aliyoileta, roho ya kufurahia maafa au maangamizi, roho ya kufurahia ajali, kufurahia damu. Nimekwambia unamuona KUNGURU, roho ya kufurahia damu, roho ya kufurahia maafa, maangamizi au mauti inakujia mbele yako. Ipinge kwa jina la Yesu na itakuacha. Ukisoma Mwanzo hiyo 7, Mwanzo 7:17-24, Mwanzo 7:17-24 mpaka 24, Biblia inasema ile gharika ilikuwa juu ya nchi yote siku 40. Hii adhabu Mungu aliyeleta wakati wa Nuhu, nayo maji yakazidi yakaieleza safina ikaelea juu ya nchi. Maji yakapata nguvu zaidi, yakazidi sana juu ya nchi, na ile safina ikaelea juu ya uso wa maji. Maji yakapata nguvu sana juu ya nchi, na milima mirefu yote iliyokuwa chini ya mbingu ikafunikwa. Maji yakapata nguvu hata ikafunika milima kiasi cha mikono 15. Wakafa wote wenye mwili waendao juu ya nchi, na ndege na wanyama wa kufugwa, na kila mnyama wa mwitu, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi, na kila mwanadamu, kila kitu chenye pumzi ya roho ya uhai puani mwake kikafa. Kila kilichokuwa katika uso wa nchi kavu, kila kilicho hai juu ya uso wa nchi kikafutiliwa mbali, tangu mwanadamu hata mnyama wa kufugwa na kitambaacho na ndege wa angani vilifutiliwa mbali katika nchi. Akabaki Nuhu tu na hao waliopo pamoja naye katika safina. Maji yakapata nguvu juu ya nchi juu ya siku 150. Kwa hiyo unajulishwa KUNGURU alipotolewa kwenda kukagua, amjulishe Nuhu arudi ampe taarifa kwamba Mungu kunaendelea nini huko nje. KUNGURU alitoka kwenda kufurahia damu, alienda kufurahia maiti na mizoga, alienda kufurahia maafa yaliyotokea, hakurudi tena na jibu. Kwa hiyo KUNGURU ni roho pia isiyokuwa na ushirika mzuri, roho isiyokuwa na ushirika mzuri. Usimtegemee KUNGURU, maana KUNGURU hawezi kumfuga, mara nyingi hawafugiki. KUNGURU ni roho isiyokuwa na ushirika.
KUNGURU ni roho zinazofurahia maafa na maangamizi. Mungu bado anakupenda, hujachelewa. Omba rehema, omba toba, Mungu akusamehe kwa mauti na maafa yote yanayofurahiwa kusubiria wewe, ili kufurahia kitakachokupata, ili kufurahia maafa yako, au kufurahia mabaya yako atakayokukuta, iwe maishani mwako mbeleni, au yanakujia kwenye kazi yako, kwenye uchumi, kwenye biashara zako, kwenye familia yako na watoto wako na hatima ya maisha yako. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, Mungu akuweke uhuru, kwa kuwa alikuja yeye, anasema mimi nilikuja kuwafungua waliofungwa, kuweka huru walioonewa na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Walioonewa nini? Walioonewa na furaha ya KUNGURU, kuhakikisha kwamba wewe maafa yanakukuta, kuhakikisha kwamba iko siku na wewe kesho yatakupata, kuhakikisha kwamba iko siku yanasubiriwa, anasubiri. KUNGURU ni roho ya kusubiria maafa kwako yakupate. Kataa kwa jina la Yesu. Mwambie mimi ni mzima, mwambie si tutakufa, Bwana anasema, bali taishi pate kusimulia mema ya Bwana. Katika jina la Yesu na amani. Mungu akubariki sana na uwe na wakati mwema hata tutakapoonana tena, Mungu akitujalia, kwa utukufu wa jina la Yesu, amen.